Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni maeneo ya mtaa wa Erengau, kata ya Terati, jijini Arusha. Tumekuja kwa ajili ya kuwatembelea watoto yatima ambao wanaishi katika kituo hiki cha PP House Foundation. Watoto hawa ambao wanalelewa na wanatoka katika mazingira magumu. Leo chuo cha VETA ambacho kiko Njiro wamekuja hapa kwa ajili ya kuwatembelea na kuwapa mahitaji mbalimbali ikiwemo vyakula na kula nao chakula cha mchana, lakini lengo zaidi ni kwa ajili ya kuadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa chuo cha VETA. Tumezungumza na mkuu wa chuo cha VETA cha Njiro ambaye ndiye msimamizi, ametuelezea nia yao katika kuadhimisha miaka 30, huku akiwataka Watanzania kuwa na moyo wa kujitolea hasa kwa wale watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na iwe desturi ya mara kwa mara ya kufanya hivyo. Lakini tumezungumza na wanafunzi vile vile na watoto waliopata misaada hiyo, wakishukuru wadau hawa ambao wamekuja kufanya jambo hili la kuwagusa, kwa sababu wanasema ukitoa basi unabarikiwa. Ndicho ambacho wamefanya VETA. Wangeweza tu kwenda kuadhimisha miaka 30 kwa kufanya mambo mengine, lakini leo waliamua kuja hapa kwa ajili ya kuwapa faraja watoto hawa na kula nao chakula na kutoa misaada mbalimbali.
Naitwa Magu Paulo Mabelele, ni mkuu wa chuo cha VETA cha mafunzo ya hoteli na utalii ambacho kipo Njiro. Sisi tumefika katika kituo hiki ambacho ni PP Foundation. Tumefika hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja na watoto wanaoishi hapa ambao ni watoto wanaotoka katika mazingira magumu. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya umma VETA mwaka huu tunasherehekea miaka 30 ya kuanzishwa kwa VETA ambayo ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 1 ya mwaka 1994 na ikaanza kufanya kazi VETA mwaka 1995. Kwa hiyo tunasherehekea miaka 30 ya kuanzishwa kwa VETA, na pia mafunzo ya ufundi stadi toka mwaka 1975 ambapo ndipo yalianza kutolewa katika mifumo rasmi katika nchi yetu. Miaka 50 sasa imefika, tunasherehekea hiyo miaka 50 kwa kuanzishwa kwa mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia kama taasisi sasa ya VHTTI tumeona ni vyema tuje tusherehekee na watoto hapa katika kituo hiki. Ni kwa sababu tu ya kutaka kurejesha kwenye jamii, lakini pia kuleta ufahamu na uelewa mkubwa kwa watu ambao inawezekana wakaonekana ni watu ambao hawako na thamani hiyo kwenye jamii, lakini sisi tumeona hawa watu ndio tunaweza kwenda nao tukawaambia habari hii na tukawaambia mafanikio makubwa ya VETA nchini hapa. Kama ambavyo inavyoonekana ni ya kwamba VETA wakati inapokea jukumu hili mwaka 1995 ilikuwa na vyuo 14 tu, na sasa VETA tuna vyuo zaidi ya 80 ambavyo vinaendeshwa, lakini pia vyuo 65 ambavyo viko katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Katika haya sisi tumeona tusherekee na vijana wetu hapa kwa sababu tunaona tunaweza kurudisha kwenye jamii kiasi hicho. Sisi chuo chetu ni cha masuala ya hoteli na utalii. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni ukarimu. Kwa hiyo kama tuna kazi yetu ni ukarimu, maanake hii ni sehemu ya ukarimu tunayofanya katika jamii. Kwa hiyo maanake tunatimiza jukumu letu kabisa la msingi katika taasisi hii ya kwamba tumekuja kuwakarimu vijana hawa ili waone sehemu ya ukarimu ambao tunaufanya kwa wageni kwa sehemu mbalimbali kwenye mahoteli, tunaweza tukaufanya pia hata kwa watu walioko kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo sisi kwa siku ya leo tumefurahi sana kuwepo na vijana hawa hapa, na kwa kweli tumekuwa nao tokea asubuhi katika michezo mbalimbali, na tumekuja na tumeandaa chakula cha mchana ambacho kimeandaliwa na wanafunzi wetu na kimeandaliwa kwa gharama ya taasisi, na kila kitu tumeandaa wenyewe na wanafunzi wetu kwa kushirikiana. Kwa hiyo tumeleta zawadi hizo hapa, na pia tukuacha tumeleta pia zawadi mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia katika mazingira yao ya maisha hapa kwa siku zijazo.
Tunashukuru sana kuwepo hapa na wenye kituo hiki, viongozi wa kituo hiki kutupokea, na kwa kweli sisi tunarudisha shukrani kwao kwa sababu wametupokea. Vinginevyo wasingetupokea, lakini wametupokea na sisi tuonyeshe ukarimu wetu kwa vijana hawa. Wito wangu kwa taasisi zingine, wakati mwingine tunaweza tukatumia muda wetu mwingi kwenda kufanya kutoa au kurudisha kwenye jamii ya watu ambao labda wana uwezo mkubwa na wanaojulikana na hivi na vitu mbalimbali. Lakini sisi tunatoa wito kwa jamii kwamba iviangalie hivi vituo, kwa sababu hivi vituo uendeshaji wake unaendeshwa na fedha za watu wanaotoka nje badala ya sisi wenyewe kuviendesha. Kwa hiyo niombe tu jamii ione katika vituo vyote vinavyolea watoto yatima wanaotoka kwenye mazingira magumu waweze kuweza kutoa chochote kwa ajili ya kusapoti kazi inayofanywa na Watanzania wenzetu walioko kwenye vituo hivi. Kwa hiyo jamii naomba izingatie hilo, na taasisi zingine ambazo watakuwa wanaona wanataka kufanya jambo wafanye kwenye vituo hivi ili kuwasaidia vijana hawa wajisikie kuwa sehemu ya nchi yao.
Kwa majina naitwa Agnes Halifa Masaki, ni msimamizi wa kituo Safe Home for Girls au PP House Foundation, na pia ni mwakilishi wa Promanity International ambao ndo wafadhili wetu wakuu. Kituo hiki kilianzishwa mwaka 2011 12 rasmi, na kituo chetu kinasaidia watoto wanaotoka mazingira magumu, watoto ambao ni yatima na pia jamii ya Kimasai wanaokimbia ndoa za utotoni. Na kituo chetu kwa sasa hivi kina watoto 48 ambao wako ndani ya kituo, lakini tuna watoto wengine ambao tumeshawasaidia ambao wako chini ya usimamizi wetu, watoto zaidi ya 20. Na pia napenda kuwashukuru VETA kwa kutambua uwepo wetu na pia viongozi wa serikali za mitaa, mtendaji, mabalozi na wenyekiti kwa kutupa ushirikiano. Nitoe wito wangu pia kwa serikali, kwa sababu kama vituo kuna changamoto ambazo tunapitia. Kwa mfano, kama alivyotangulia kusema mkuu wa VETA, tunategemea sana wafadhili kutoka nje kwa asilimia kubwa, lakini kwa ndani kidogo tumelegalega. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali ikatenga labda budget kwa ajili ya kuangalia vituo tunapokuwa na changamoto. Kwa mfano kama kipindi cha corona tulipoteza wafadhili wengi sana, tukawa tumepitia wakati mgumu sana kwenye swala la kulipia watoto ada, chakula na mahitaji yote kwa ujumla. Kwa hiyo ningeomba serikali tuangalie pia.
Naitwa Fides Ndasi, ni afisa mwendesha ofisi wa chuo cha VETA Njiro. Sisi kama wafanyakazi wa VETA kwa kweli tumeguswa sana na hii taasisi, na katika kuadhimisha miaka yetu 30 kama alivyosema mkuu wetu, na kikubwa zaidi nimefurahi sana kwamba imeangukia kwamba ni wiki ya wanawake duniani na hiki kituo cha mabinti. Kwa hiyo nimeona kwamba imekuwa ni sahihi kabisa kuja katika hiki kituo kushirikiana na nyie na kuonyesha ukarimu wetu kwenu. Sasa sisi kama watumishi wa VETA, kwa kuona umuhimu wa hiki kituo na mazingira ya watoto, tulijua kwamba watoto wana mahitaji mbalimbali. Hivyo basi familia ya VETA imeleta zawadi unazoziona hapo. Kuna taulo za kike, kuna dawa za mswaki, kuna mafuta ya kupaka, kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, kuna sabuni za unga, kuna sabuni za miche na nguo na vitu vingine tu ambavyo ni vitu vidogo vidogo. Hivyo tumeona kama familia ya VETA kwamba vitasaidia mabinti ambao katika haya mazingira. Kwa hiyo basi tunafurahi sana kushirikiana nanyi, na hata mabinti wangekuwa hapa ningeweza kuasa kwamba kama wanawake imekuwa bahati yao kubwa kuwa kwenye hichi kituo, wanatakiwa basi wajitume na kumshukuru Mungu kwamba wameweza kuwa kwenye kituo kama hiki. Hawakuja kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kwa bahati nzuri tu na ni kwa neema. Kwa hiyo basi kama watumishi wa VETA tumeona tushiriki na katika familia hii kuwapa hizo zawadi na kushirikisha katika ukarimu wa VETA. Wito wangu kwa mama wenzangu, Natakiwa niwaase tu kwamba wanatakiwa kujua kwamba kuna mabinti ambao katika mazingira magumu. Kuna mabinti ambao wako mtaani, ndio maana tunaona kwamba kuna watu wana mimba za utotoni, watoto wanabakwa. Kwa hiyo wamama tukiwa katika hapa tujitahidi basi hata sisi, si katika hata mazingira, tukuja kwenye mazingira kama haya, wale ambao tuna uwezo tunaweza tukawachukua hata wale mabinti wa mtaani katika kuwasapoti tu, sio lazima kuja kwenye kituo kama hiki. Unaweza kuwasapoti either akiwa hata nyumbani kwao, au kama una uwezo hata ukawachukua nyumbani kwako ukawasaidia, ukijua kwamba hawa ni mabinti ambao ni mama wa kesho.
Kwa majina naitwa Salome Isaac, ni mtoto anayelelewa katika kituo cha Pepe House. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa chuo cha VETA kwa kuona kwamba sisi ni wathamani sana kwa ajili ya kututembelea. Maana pengine mngeamua labda mngeenda kushiriki sikukuu yenu hii ya kuanzishwa kwa chuo chenu miaka 30 pengine, lakini kwa moyoni wa upendo na wa huruma mmeona mje kushiriki na sisi. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa mzidishiwe, na pia tunapenda kuwakaribisha, isiwe mpaka muwe na kitu ndio mje kututembelea. Hata kama ni kuja kucheza na sisi, sisi tunafurahi tu. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Changamoto labda pengine tunaweza tukakosa, labda pengine kituo kinaweza bajeti isikae sawa, lakini Mwenyezi Mungu anazidi kusaidia. Ninachowashauri watoto wenzangu ambao labda wako wanaishi na wazazi wao na pia maisha yao ni mazuri, ninachowashauri kwamba wasijisahau, pia wasitumie nafasi ambayo wanayo katika familia zao kufanya matendo ambayo si mazuri, ambayo pengine labda yanaweza kusababisha wao kuingia katika mazingira hatarishi. Kwa wasiwe hivyo.
Jina naitwa Elizabeth Steven, ni mwanafunzi wa Food and Beverage Service. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kushare na wenzangu, kubadilishana mawazo, kujua ni hali gani wanapitia au changamoto zao. Sababu tunavokaa mtaani huwezi jua ni mtu anapitia changamoto gani kama watoto yatima. Kwa mimi kama binti nimefurahi sana kujua wadogo zangu au dada wenzangu wanaishi vipi. Ni rai yangu kwa watu na serikali pia kuweza kuja kutembelea vituo vya watoto yatima. Sababu tunavyowatembelea sio lazima tuwe na zawadi, ile kuwatembelea tunawapa moyo, tunabadilishana nao mawazo na wenyewe waweze kujua kwamba wako peke yako, kuna watu wako nyuma yao ambao wanawasupport. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtu mwenye uwezo hata chochote ulichonacho kidogo uweze kutoa kwa ajili ya watoto hawa. Mkono utoao ndo mkono ubarikiwao. Nilikuwa naomba sana watu wajitokeze, sio kwa watu yatima tu, kwa wazee, watu ambao hawana uwezo mitaani.